Hii movie yetu leo inaitwa Heart Strings. Mimi ni Solusiki, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna hawa ndugu wawili hapa walikuwa wanafanya mazoezi, wanafanya jogging barabarani. Sasa huyu aliyevaa nyeusi anaitwa Eno, ni kaka wa huyu jamaa wa pili hapa anaitwa Steve. Umeona eh? Sasa walikuwa wanapiga zao mazoezi, wanacheka kweli kweli, story nyingi. Huyu jamaa yetu Eno alikuwa anakaa Marekani, sasa amerejea nyumbani Nigeria kwa ajili ya kuweza kufanya maisha yake huku, ni daktari. Sasa wakati wanatembea hapo wanapiga raundi, akatokea huyu dada hapa anaitwa Cynthia. Anasema kwamba vipi Eno, eh? Nataka nikwambie kwamba tutakuwa na party siku ya kesho, so tunahitaji kama utakuwa una nafasi uweze kutokea. Ni beach party, itakuwa ni ina vibe nyingi sana. Jamaa yetu Eno akasema kwamba oh wow, nashukuru sana, lakini kesho nina ratiba, nina sehemu ambayo tuna kikao, yani tuna charity tunaweza kuitoa. Sasa sitakuwa na wakati kabisa kuweza kujiunga na nyie, lakini next time nitakuwa na nyie. Umeona eh? Sasa wakati huo Steve anatamani kusema kwamba oya, hiyo nafasi mimi niichukue basi, umeona, lakini alikuwa amjui huyo dada vizuri. Sasa huyu dada akasema basi haina shida, siku nyingine. Steve akasema hata mimi nitakuwa niko free kama hamtojali. Kaka yake akamwangalia, kwa hiyo mpumbavu nitakuwa free. Steve anapenda sana watoto, umeona eh? Sasa mshikaji wetu akamwambia kwamba mtulia, kausha wewe. Akasema brother, hiyo nafasi yani ningekuwa napata nafasi kama wewe, watoto wanakukubali kama hivi, lakini wewe hata hujali, yani si una shida gani? Wakati huo anapiga hizo story, akatokea mwanamke mwingine huyo hapa anaitwa Lisa. Umeona, akajifanya kama ana jog jog hapa, anamjua vizuri yenu. Unaambiwa ka benda, akaanza kama kumkatikia fulani hivi, umeona? So mshikaji Steve huko anapaga, brother kuna deki hizi bahati sio anatoa wapi? Aka dada akampa tu hai, Eno kakaondoka. Steve akasema kaka, wewe kwani wewe una shida gani eh? Angalia mtoto kama yule pale na kuna nini afu unajifanya kama vile uoni. Akasema wewe mambo ya kawaida hayo, afu achana na hao watoto wa kike tu. Steve akasema sikiliza kaka, hem kuwa mkweli. Najua umekaa Marekani muda mrefu. Najua huko kuna tabia za ajabu. Hem niambie. Akasema nikwambie nini? Unataka umaanishe nini yani? Akasema kaka niambie, wewe nani nini haipandi au? Anamwambia kaka yake kama ni gay aseme, kwa sababu mbona kama vile anakataa watoto. Kaka yake akasema hapana. Unafikiriaje? Umenifikiriaje hivyo? Acha ujinga wewe. Eh? Ni kwamba tu mimi sipo interested na hao wanawake wa Lagos. Hebu acha hayo mambo ya kipumbavu mbona unafikiria. So wakawa wanaendelea kutaniana, wakawa wameondoka. Sasa leo usiku ilikuwa ni siku ambayo jamaa yetu Eno ana charity, yani madaktari wanakutana kwa ajili ya kuweza kusaidia watu ambao hawajiwezi. Umeona, walikuwa wametengeneza hicho kikao. Basi akati anajiandaa huku Steve pia anajiandaa. Anatoka jamaa anakuta mdogo wake amejiandaa. Akasema wewe vipi? Unaenda wapi? Mbona umevaa suti? Akasema si nilikuwa nakusubiri wewe. Akasema ulikuwa unasubiri mimi, tunaenda wapi mimi na wewe? Akasema bro, mimi naenda huko unapoenda. Akaambia sikia Steve, hii sehemu unayoenda ni sehemu ya watu professional, sio sehemu ya watu wajinga wajinga, umeelewa? Lakini pia kuna watu ambao wananiheshimu huko, nimetengeneza career yangu kwa muda mrefu sana, naheshimika. Sitaki uende kunivunjia heshima, najua tabia zako. Steve akasema kaka, na behave na kuahidi. Akasema nakujua huwezi kubehave. Akasema haki ya Mungu nitakuwa tu kimya na kuahidi hicho. Jamaa yetu akasema sawa, twende, lakini ukizingua basi. Umefika hii sehemu hapa, yupo kwenye parking, akazidi kumuonya mdogo wake kwamba oya, hii sehemu nimekwambia nimetengeneza heshima kwa muda mrefu, naomba usiweze kunivunjia heshima kabisa, umenielewa vizuri? Basi Steve akasema haina shida kaka. Basi akawa ametoka kweli, akaingia ndani, bado akamuonya tena, oya, umeona, najua unaona wanawake kibao hapa, lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja, uheshimu nilichokwambia. Jamaa akasema haina noma bro, akachukua wine kagonga cheers na yeye pale. Jamaa akasema basi poa, ngoja mimi nikakae kule. Akasema nakuangalia, uzingue uone. Basi akawa anampa onyo mdogo wake, anamjua ni miayusho. Basi moja kwa moja mshikaji akamwona mtoto mzuri akawa amemsogelea pale. Huyu binti anaitwa Agatha aliyemuona. Basi kama kuja kadada hapa kanasema kwamba karibuni mabibi na mabwana, sasa hivi tunaanza kikao chetu. Basi jamaa yetu amekaa pembeni na katoto akamwambia vipi? Akasema safi. Mimi naitwa Eno, naitwa nani? Akasema oh, naitwa Agatha. Akasema wow, okay, jina zuri sana. Akasema unafanya issue gani? Akasema mimi ni daktari, ila usimwambie mtu yoyote. Jamaa akasema okay. By the way, mimi ni mjinga sana kuuliza hicho kitu. Hii ni kikao cha madaktari by the way. Akawa amerudi yule dada akasema kwamba jamani, sasa hivi nataka nimualike aliyetukutanisha wote hapa kwa ajili ya kuweza kutupa ratiba, lakini pia kutupa ujumbe ambao wanao siku ya leo. Basi huo muda Eno akamsogelea huyu binti Agatha akasema, umeona hawa wajinga. Yaani waga wanakuwaga na speech ndefu afu mwisho siku wanatuomba hela. Hamna hata cha maana hapa. Basi akashangaa huyu dada Agatha ndo ananyanyuka. Yaani Agatha ndo alikuwa amealika watu wote hapa. So mshikaji wetu alikuwa ametoa boko la kwenda, unaambiwa, yani anamwambia mtu ambaye amealika watu kwamba hawa washikaji waga wanatualika wanaongea upumbavu. Kwa hiyo dada anaenda kuongea upumbavu, ndo maana yake.
Basi Agatha akanyanyuka akasema kwamba samanini sana kwa kuweza kuwakalisha na karibuni sana kwenye hiki kikao ambacho tumekiandaa siku ya leo. Mimi naitwa Agatha na nimeandaa hichi kitu kwa sababu nilipita sehemu nikakuta watu wanapitia maisha magumu sana, Especially wanawake wakiwa na watoto ambao wengi wao walikuwa watoto hawana afya nzuri. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nikiwaalika nyinyi ndugu zangu tuweze kukutana hapa, tuweze kuchangia japo pesa kidogo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hao watu ambao tutawapatia faraja kwenye maisha yao. Basi yoyote ambaye ataguswa kutokana na mfuko wake ataweza kusaidia kiwango chochote ambacho naye anaweza akakitoa. So jamaa yetu akawa amechamba boko kwa sababu alikuwa amemsema huyo binti akati ndo aliandaa hiyo sherehe. Lakini by the way Agatha hakumind wala nini, akaona haina shida. Umeona? Basi wakawa wamemaliza hicho kitu, na wakati wanarejea nyumbani huku Steve alikuwa amebehave hiyo siku, alikuwa hajafanya chochote. Kakake akamwambia safi sana, nimeona ulichokifanya, umeniahidi na hujafanya mambo yote ya kipumbavu. Basi wamefika nyumbani, maisha kama yameendelea. Leo Eno anafanya kazi kwenye hospitali hapa. Alivyorejea Nigeria, basi alipata kazi kwenye hospitali moja, anaendelea na kazi yake kama kawaida. Kuna katoto huaga anakahudumiaga, anakapenda sana. Kana ugonjwa wa moyo. So alikuwa anakatibia hapo na vitu kama hivyo. Anakapa huduma na anamwambia mamake kwamba atakuwa sawa tu, sio siku nyingi. Kuna mzee pia huku anaumwa na jamaa ndo ana kazi ya kuweza kumshikilia ama kumhudumia. Basi alikuwa anampima hapo na akamuuliza unaendeleaje? Mzee akasema kwamba hali yangu sio nzuri sana, lakini nashukuru Mungu kwa sababu napata matibabu yote. Akaambia kwamba unatumia dawa nilizokupatia? Akasema ndio, dawa nafuata masaa 24, yani nakunywa mara tatu kama ulivyosema na nafanya kila kitu. Akasema vipi kuhusiana na diet yako? Akasema nakula mboga mboga kama ulivyoniambia, sigusi kabisa vitu ya kama nyama, sigusi kabisa hivyo vitu. Jamaa akasema kwamba okay, safi. Huyu jamaa anaitwa Ernest akasema da, ujue unavyonihudumia na unaniona kila siku hapa, unakuwa unaspend masaa mengi zaidi kuliko mke wangu. Unatakiwa kujua jina langu, usiniite tena saa. Akasema sawa, akachukua faili yake akasoma jina lake. Okay, unaitwa Mr. Ernest ndio? Akasema yeah, of course. Niambie, nitakuwa sawa? Jamaa akasema utakuwa sawa, lakini kitu ambacho nataka nikwambie sasa hivi ni una mafuta mengi sana na haya yanachangia damu yako kutokufanya kazi vizuri. Umeona, kutokutembea vizuri mwilini, inabidi tuweze kupunguza. Kwani kweli haulagi vitu vya mafuta wewe? Mzee akasema basi itakuwa ni zile suya. Nakulaga hizo suya nikienda kwa dada yangu. Itakuwa ndo zinazoniongezea mafuta, si ndio? Sawa, ndapunguza. Kuna chingine? Mbona kama unaonekana na wasiwasi? Akamwambia ndio, na wasiwasi kwa sababu moyo wako hauko vizuri. Yaani unaonekana una shida kidogo. Na hii haina matibabu, yani unatakiwa tu uweze kujiweka sawa. Mfumo wako wa damu ukikaa sawa, moyo wako utakuwa unaenda vizuri. Yaani mapigo ya moyo yataenda kama yanavyotakiwa kwenda kwa binadamu. Jamaa akasema basi nashukuru, nitafanya hivyo. Umeona? Sasa mshikaji baada ya kumaliza huduma akawa anampeleka kwenye gari yake kwa sababu mzee atembei huyo, ana matatizo ya miguu. Basi mzee akamuuliza, mimi nikuulize kitu. Eno, hivi unafanyaga haya mambo kwa wagonjwa wote au ni kwa sababu yangu mimi ni special? Jamaa akasema wewe unafikiria nini? Mzee akacheka sana. Akasema nashukuru sana. Nadhani ni muda wa kuweza kukutana na mke wangu sasa. Uweze ujue umekuwa kama familia. Eno akasema sawa, na tarajia kukutana na mke wako soon. Jamaa akasema haina shida. Basi akafunguliwa mlango wa gari. Huyu mshua ni tajiri by the way. Sasa mshikaji wetu akawa amerejea, anataka kurejea ndani, akapokea simu hapo kwamba yule binti ambaye ni Agatha ambaye alikutana naye siku ile kwenye kile kikao amekubali kutoka naye out. So jamaa akawa amefurahi kinoma. Umeona, licha ya kumzingua siku ile na kutoa boko, lakini binti alikubali kutoka out na mshikaji. Basi akawa amefurahi kinoma hapo. Basi leo amejiandaa hapo usiku, ametoka amevalia suti, anaenda kwa brother yake Steve. Anaambia kwamba ehe, hem niangalie. Sha, akawa amezunguka nyuma, unaambiwa, anasema kwamba ehe, hem niambie hapa. Ungekuwa msichana, ungenipa asilimia ngapi? Ungekuwa msichana. Steve akasema ningekuwa msichana unadhani ningelala na wewe, si ndio? Ndio unachoniuliza. Akasema niambie tu ungenipa asilimia ngapi? Akasema sikiliza, mimi ningekuwa msichana sizingatii sana ulivyovaa, ningekuwa nazingatia kuhusiana na show. Jamaa akacheka akasema ndio maana ni mpumbavu wewe, hujielewi. Akanamtania kakake. Basi akamwambia kwamba unaenda wapi? Akasema naenda out. Na nani? Akasema na huyu binti anaitwa Agatha. Akasema Agatha yule binti wa siku ile kwenye kikao? Jamaa akasema kwamba ya ni yule. Akasema unatoka out na huyu binti kwani unamjua? Si ulikutana naye siku ile tu? Akasema ndio, lakini ndo naenda kumjua. Akasema hii, yani karne ya sasa hivi unaenda kujuana na mtu kwenye date? Nakwambiaje huyu binti tunaweza kuangalia information zake zote mtandaoni tukamfahamu. Jamaa akasema siwezi nikafanya hicho kitu. Unamstalk mtu, yani unawezaje kumchunguza mtu maisha yake kwenye mitandao? Akasema sikiliza, simchunguzi, kama kila kitu kipo kwenye mtandao ina maana sio kitu cha kumstalk tena mtu. Akasema sikiliza, nikwambie kitu moja.
Mimi napenda kufanya old ways, nijuane na mtu akiwa ananiambia mdomo kwa mdomo. Akasema hizo ni vitu za zamani, mtu hawezi kuambia mambo yake ya uhalisia, lazima umchunguze kwanza yeye mwenyewe. Akasema lakini mimi ndio ninavyopenda, kwa hiyo achana na hayo mambo, naondoka, tutakutana baadaye. Jamaa akawa ameondoka. Mdogo wake alimuinsist kwamba amjue binti kwanza kwenye mitandao, amfuatilie, kwa sababu hawezi kuambiwa chochote ambacho, hawezi kuambiwa yote ambayo binti anayo kwenye moyo wake. Basi wamefika hapa out na Agatha akawa amefurahi sana kumuona mshikaji, wanakunywa, wanapiga story nyingi. Akaanza kumpa story zake. Agatha akamuuliza kwa nini ulitoka US ukaja Lagos wakati US kila mtu anatamani kwenda kufanya kazi huko. Jamaa akamwambia kwamba nimetamani tu nyumbani, unajua kule upweke, unaona una marafiki, una chakula ambacho nakipenda, kwa hiyo niliona tu huku ndio sehemu sahihi ya mimi kuweza kuishi. Basi Agatha akasema mimi ningeenda huko nisingerejea kabisa kwenye nchi. Unajua huku shida ni nyingi, umeme unakatika ovyo, joto kali, yani mambo ni mengi sana. Basi wakawa wanataniana kama hivyo. Wakaanza kucheza mchezo mmoja ambao walikuwa wanaulizana maswali, umeona? Na ukiulizwa swali unatakiwa ujibu kwa usahihi kabisa. Basi wakaanza kuulizana maswali. Agatha akamuuliza Eno kwamba ushawahi kupenda mtu na ukaogopa kumwambia? Eno akasema yeah, of course nishawahi. Basi ikawa ni time ya Eno kumuuliza Agatha. Akamwambia kwamba vipi, ushawahi kuua mgonjwa? Agatha akasema yeah, of course. Niliua nilivyokuwa mwaka wa kwanza chuo na nilimpatia mgonjwa dawa ambayo sio sahihi kabisa. Lakini alikuwa anaumwa, siwezi nikasema kwamba nilimuua direct, lakini alikuwa na hali mbaya tu. Basi Agatha akamuuliza Eno kwamba unajaribu kuvua chupi yangu? Jamaa akashtuka. Akasema kwamba unamaanisha nini? Akasema kwamba nijibu. Akasema hamna, siwezi kujibu hilo hapo. Akasema sikiliza, hii ni game ambayo hutaki kabisa kuweza kukiuka sheria. Jibu. Jamaa akasema Agatha akaona huyu jamaa miayusho, akachukua begi lake akataka kuondoka. Jamaa akasema lakini kwa nini una mind, ni mchezo tu. Agatha akasema kwamba unakuja au vipi? Jamaa akaona we. Yaani kumbe binti alikuwa anamuomba aweze kumvua chupi yake. Umeona? Basi unaambia moja kwa moja mshikaji wetu kama amefurahi, ndio alichokuwa anataka. Mwanaume yote anataka hicho kitu ukimtoa out. Basi moja kwa moja akawa ameenda chumbani huku kwenye hoteli. Basi alipofika hapa mshikaji wetu akawa anaogopa kuanza. Unajua jamaa fulani ambaye hazingatii sana wanawake. Basi Agatha akana msubiri mshikaji aweze kumwanza. Basi jamaa akajikaza, unaambiwa akamsogelea, wakaanza kukisi kisi sana hapo. Sasa wakati wamelazana wanataka kufanya mambo yao, unaambiwa Agatha akasanuka, akanyanyuka. Kama kuna kitu akawa ameshtuka kama jia kwenye akili yake, akaona ninachofanya sio sahihi. Akasema vipi? Akasema niache, naomba niondoke. Akaondoka. Mshikaji akaona da, nimezingua nini kwani? Basi amefika nyumbani huko anamwambia mdogo wake kwamba da, nimezingua, binti amenikimbia akaniacha solemba chumbani. Mdogo wake akasema hujazingua sehemu wewe? Akasema hamna nilichoenda wrong, yani sijui nini kilitokea aisee. Basi mdogo wake akasema kwamba okay, kwa hiyo vipi, anapokea simu yako? Akasema apokee simu yangu. Hicho ndio kinachonipa mawazo, kwani nilizingua kitu gani? Akasema kama apokee simu zako basi achana nayo binti, kwa sababu hata hivyo mjui. Basi baadaye tunakuja kumuona Steve alikuwa ameenda kwenye baa hapa na kunywa zake urabu na vitu kama hivyo. Sasa kuna binti hapa anaitwa Lisa, tunamjua, alionekana mwanzoni akiwa anataka kumkatikia Eno. Basi alikuwa na mawazo kinoma hapa. Basi mshikaji wetu akawa amemuona, akawa amemsogelea. Ah, mrembo, mbona unaonekana mawazo hivyo? Umekaa mwenyewe hapo, una shida gani? Ah, kwa sababu nipo kwenye last drink ya kwangu na muda sio mrefu hapa wanafunga. Sio mbaya nikamalizia na wewe. Vipi? Afu sikiliza, nakujua wewe, nishai kuona kwenye estate yetu ya Safa, si ndio? Unakaa pale au una ndugu yako ambaye anafanana na wewe anakaa pale? Mimi naitwa Steve, nishai kuona siku moja ulikuja kwa kakaangu. Tukawa nafanya jogging na ulikuja kwa kakaangu pale. Nadhani utakuwa unamjua vizuri. Huyu binti akawa anaangalia saa. Akasema kwamba vipi? Mbona angalia muda? Bila shaka kuna mwanaume amekukalisha hapa, si ndio? Amekuzingua. Basi huyu binti akasema kwamba yeah, of course nilikuwa namsubiri mtu wangu hapa lakini mpaka sasa hivi hajaja. Jamaa akasema kwamba sikiliza nikwambie kitu, achana naye. Kuna kitu kizuri ambacho nataka nikuandalie mimi na wewe na hatimaye utakipenda. Vipi kama tukiwa tunarejea nyumbani nikupe story kuhusiana na hicho kitu ambacho nataka nikwambie? Basi huyu Lisa akasema haina shida. Basi wakawa wameongozana. Moja kwa moja jamaa akajikuta ameenda mpaka kwa Lisa. Akawa amefurahia kuona nyumba yake. Da, una nyumba kubwa, wow. Hem niambie unakaa na nani hapa? Lisa akasema nakaa na kakaangu, amesafiri tu. Akasema ah, unakaa na kakako? Akasema ndio, nadhani umeshanifikisha, unaweza kaondoka. Jamaa akasema kuna kitu nataka nikwambie. Kwani unialike hata kinywaji tuweze kuongea? Basi Lisa akawa amekaa, akasema niambie kitu gani? Akasema okay, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Siku ile tunafanya jogging tulikutana na wewe na ulionekana kama vile umempenda kakaangu. Unajua kakaangu yule mweusi mrefu, handsome. Mwanamke yote anampenda yule mwanaume kama yule pale. Akasema unamaanisha nini?
Ile siku nilikutana naye ndio ilikuwa tu ni na vibe zangu, ila sio kama namjua. Akasema okay sawa, vipi kama nitakuunganisha naye uweze kwenda naye date? Lisa akasema unamaanisha nini? Akasema najua bwana yule mwanaume unampenda, ndio maana ukamfanyia vile siku ile. Sasa nataka nikuunganishe naye kwa free kabisa bila kunilipa chochote. Nataka nikutanishe naye uweze kuwa naye kwenye mahusiano. Acha na boyfriend wako ambaye anakuzingua. Lisa akasema uko serious? Akasema ndio. Fikiria kuhusiana na hilo hapo, utanipa jibu sawa. Basi jamaa yetu akaondoka. Basi jamaa yetu Eno anaendelea na kazi kama kawaida huko ofisini kwake. Leo anapiga sana simu kwa Agatha, lakini Agatha hapokei simu. Amepiga sana simu hiyo siku. Basi baadaye tunakuja muona Steve amemfuata Lisa. Anamuuliza vipi umefikiria kuhusiana na lile swala ambalo nilikwambia? Lisa anasema kwamba uko serious? Akasema ndio. Akasema unadhani kutania? Fikiria. Yule jamaa ni handsome sana. Ukichelewa kunipa majibu atawaiwa, atachukuliwa na mwanamke mwingine unajua eh. Ni handsome sana kakaangu. Lisa akasema sawa, nitakwambia. Kama uko serious kweli nitakwambia. Akasema haina noma. Basi tunakuja kurejeshwa nyumbani huku jamaa yetu Eno amerejea nyumbani na ana mawazo kinoma. Steve anasema oya mzee, utaacha lini kuwaza kuhusiana na huyu mwanamke? Eh? Akasema hamna, nishamwacha, simuwazi tena. Akaangalia simu yake akakuta kuna missed call kama vile 54. Akasema umempigia mara nyingi sana ise. Inabidi move on kakaangu. Huyu mwanamke akufikirii ndio maana hata hajakupigia simu tena. Umeona jamaa yetu akasema kwamba haina shida. Akasema ila usijali, nimekuandalia kitu kimoja special sana. Akasema kitu gani? Akasema wewe utaona. Sasa leo alikuwa amemwambia Lisa kwamba kaka yake atakuja kwenye hoteli hapa, I mean hii bar hapa kwa ajili ya kuweza kukutana na huyu mwanamke ambaye ni Lisa. Kwa alitegemea kabisa Eno atakuja kwenye hoteli kwa sababu alimpa invitation. Umeona? Na kama amempigia Lisa hapo anamwambia kwamba kakangu anakuja sio muda mrefu, wewe tulia hapo hapo. Umeelewa? Uta enjoy. Jamaa ameshakubali kila kitu. Sasa baadaye ikawa imetokea kwamba jamaa hakutokea. So Lisa akampigia Steve, akamwambia kwamba vipi niambie mambo yameendaje? Akamwambia hivi nyinyi mnanichezea eh? Akasema kwa nini? Akasema huyu kakako amenikalisha hapa hajaja, hajatokea. Akasema kweli hajaja? Akasema hajaja. Na mimi naona kama vile mnanichezea akili yangu. Au wewe ndio unamlazimisha jamaa kuweza kukutana na mimi. Basi Lisa akawa amechukia akaondoka zake. Jamaa yetu leo akachukua njia nyingine akaja kwa kaka yake akamwambia kwamba oya mzee, oya sasa naona kama vile wewe unanitania. Mimi naondoka hapa na tutaonana baadaye. Akasema kwamba vipi kwani unataka tuondoke wote? Akasema no, hutaki kuondoka, mimi ndo nayeondoka. Hapa kuna date yako inakuja sio muda mrefu. Nishaagiza chakula na vinywaji. Akasema unasemaje wewe? Akasema ndio, kwa sababu ile siku umenizingua, uliniambia utaenda sehemu na ukuenda. Sasa leo date yako inakuja hapa hapa nyumbani. Kazi unayo na naomba usiniangushe kabisa. Nadhani huyu mwanamke atakufanya uweze kumsahau huyo Agatha wako. Eno akasema sikiliza, huyo date wako mimi simtaki na nitamfukuza hapa. Akasema kaka, najua unaweza kufanya kitu kizuri zaidi ya hicho hapo unachokifikiria. Huyu dada anakuja, anaitwa Lisa. Nadhani unamjua, ushawahi kumuona siku moja. Kwa hiyo dada mzuri kwa ajili yako. Basi kweli Lisa akawa amekuja hapo na jamaa yetu ikabidi aweze kuungana naye kwa ajili ya kupata chakula hapo. Lisa akaanza kumuuliza mshikaji kwamba anafanya issue gani? Jamaa akasema mimi ni daktari. Lisa akasema dokta? Aisee hapana. Mimi siwezi kukaa na wagonjwa muda wote. Aisee hiyo ni na kinyaa. Hiyo ni kazi inaboa eh. Basi mshikaji wetu akajisikia vibaya kidogo akakausha. Akamwambia vipi kuhusiana na wewe? Wewe unafanya issue gani kwani? Akasema mimi ni brand influencer. Akasema umesema nani? Nimesema brand influencer. He? Jamaa akasema mtu wa mitandao, si ndio? Akasema ndio, na brand biashara za watu. Vipi kuhusiana na wewe? Wewe uonekane hata kama unaonekana kama washikaji wa Facebook. Jamaa alichukia kinoma. Unajua ukiambiwa ni kama mshikaji wa Facebook unaonekana ni mshamba wa mwisho. So jamaa wetu akawa amechukia sana, akamwambia sikiliza, hii kitu haiwezi kuendelea kama hivi. I say ngoja tu niondoke. Lisa akasema unaenda wapi? Hapa ni kwako. Akasema of course hapa ni kwangu. Sikiliza, maliza chakula chako uondoke kwa sababu sipo interested na hichi kitu kinachoendelea hapa. Lisa akaona huyu jamaa mbona amebadilika hivi. Sasa baadaye Steve amepata hii taarifa. Umeona? Akawa amekuja kwa blaza yake. Blaza, umemfanya nini yule mwanamke mbona apokee simu zangu? Akasema sijui. Akasema sasa kuna kitu ambacho umemfanyia ni kibaya. Niambie ni kitu gani? Akasema yule mwanamke amekuja hapa na conversation yake sijaipenda, kwa hiyo tumeamua kumalizana hapo hapo. Akasema hivi bro, una shida gani wewe? Kwani huyu mwanamke ana tofauti gani na huyu mwanamke wako Agatha? Akamwambia usimtaje Agatha kwenye wanawake kama huyu hapo ambaye umeniletea hapa ndani. Usinikere sasa. Akaondoka zake. Basi leo tunakuja kumuona daktari huku. Amerejea zake hospitali na maanisha. Sasa Mr. Ernest anamwambia kwamba unajua nakujua vizuri sana sasa hivi. Leo unaonekana uko sawa vipi? Ni mwanamke au? Jamaa akasema kwamba hivyo mwanamke tu. Akasema amekufanya nini? Amekuomba kitu ambacho huwezi kumpa? Akasema hapana. Hajaniomba kitu chochote ila hanitaki kabisa. Mr. Ernest akasema da, ndo shida kuhusiana na wanawake. Unajua mwanamke haeleweki. Mwanamke unaweza kumpatia kila kitu lakini bado asiwe anaonekana anataka kitu gani. Umeelewa? Kwa hiyo nakuelewa vizuri sana kijana wangu.
Akaambia ya mzee ndio hivyo sometimes. Muone, basi mzee akawa amemuonea huruma sana Eno kwa sababu anamwona ni kijana handsome, ana tabia nzuri lakini anateswa na mapenzi. Basi baadaye Mr. Ernest amekuja kufuatwa na mke wake. Muone, hasa cha ajabu sasa mke wake ni Agatha. Akaambia my love. Jamaa akashangaa, my love? Akasema ndio mume wangu, vipi? Basi Mr. Ernest akamwambia Eno kwamba huyu ni mke wangu kipenzi anaitwa Agatha. Ha, ikabidi Eno azuge tu kwamba karibu madam, akawa amepeana mkono. Wanajuana vizuri tu na washawahi kukisi. Akamwambia nashukuru sana, nimeambiwa na mume wangu wewe unamfanyia huduma nzuri sana. Akasema yeah, of course ni daktari wangu mzuri sana ya Mr. Eno. Basi akasema nilikuwa nakuambia uje kukutana na mke wangu, hatimaye leo amekuja hapa mwenyewe. Kwa hiyo huyu ndo mke wangu nampenda sana ise. Akasema ah, sawa nimefahamu, nimefurahi sana kumjua. Basi wakati wanaondoka ikabidi Eno amwambie Agatha kwamba oya, pokea simu zangu. Basi wakawa wameondoka. Sasa baadaye amekuja kukutana hapa, anamwambia kwamba ulinifanyia vile kwa sababu gani? Agatha akasema nilifanya vile kwa sababu gani kwani? Angalia, mimi nimeolewa na nilifanya vile kwa ajili ya kulinda ndoa yangu. Kwani mimi na wewe ni wapenzi? Tulitoka tu out siku moja. Kwa nini unajifanya kama vile umenimind mimi? Kwani nilifanya kitu gani kwa ajili yako mimi? Jamaa akasema kwamba niambie kwamba sielewi unajua. Akasema sikiliza, huwezi nielewa na kwaheri. Jamaa amemnyanyuka akamshika. Akasema a, usitaki kuniambia kwamba ufikiri ama ufeel ambacho mimi nakifeel. Akasema kitu gani? Mimi sifeel chochote. Hatujawahi kufanya mapenzi, hatujawahi kufanya chochote ambacho ni tufanye tuweze kufikiriana. Jamaa akasema lakini mimi nakupenda. Agatha akasema hapana, mimi nimeolewa na nalinda sana ndoa yangu. Ndio maana siku ile niliamua kuondoka, sikutaka kufanya kile kitu. Jamaa yetu akaona a, hem niangalie usoni. Akawa amemsogelea, unaambiwa Agatha mwenyewe, unaambiwa katoa kisi hapo. Moja kwa moja akawa amemvua viatu na wakaenda kufanya mapenzi. Basi baadaye tunakuja kumuona Agatha anarejea nyumbani kwa kunyata. Kumbe Ernest bwana yuko macho. Anafunga mlango kwa kunyata hapo. Jamaa akasema kwamba na sikia harufu ya kwamba umelala na mwanaume siku ya leo. Agatha akageuka. Akasema kumbe hujalala. Akasema sijalala, nilikuwa nakusubiri. I say nikifind out unanicheat nitakuja kuua kila mmoja. Eh? Yaani usinifanyie hicho kitu kabisa. Usiombe nikajua kwamba unanicheat. Agatha akasema sikiliza wewe kilema. Ni bora ukae kimya hapo uweze kulala zako kwa sababu nimetoka huko na stress zangu. Kwa hiyo naomba usinivurugie siku yangu ya leo. Ilikuwa ni siku nzuri sana. Akasema ese nikijua kwamba unanicheat. Akasema utafanyaje? Utakuja kunifaka au utaniua? Jamaa akasema ndajua nitachokifanya. Agatha akasema wewe achana na mimi bwana. Agatha waga kumbe anamtreat vibaya huyu mzee. Na hatujawahi kujua. Basi huku upande wa pili leo Steve anakuja kwa kaka anamwambia wewe kaka, uliniambia nisilale hapa leo siku ya leo. Ulikuwa na mwanamke au? Akasema kwani wewe una shida gani? Eh? Au unanichunga chunga sana? Wewe ni girlfriend wangu au? Akasema bro, wewe unanijibu siku ya leo hivyo? Akasema hamna, nilikuwa na mtu tu special hapa ndani. Akasema ah, nani? Agatha? Akasema hutaji kujua bwana, wewe kaa fanya mambo yako. Jamaa si ana furaha amepata penzi leo, basi anafurahi kinoma. Basi leo Mr. Ernest akawa amemuita rafiki yake anaitwa Dinga. Akamwambia wa Dinga, najisikia uchungu sana. Unajua mimi naweza nikaa ni kilema ndio, lakini akili yangu sio kilema. Najua mke wangu ananicheat. Ah, Dinga akasema hapana, usifikirie hivyo bwana, hawezi kufanya hivyo. Agatha ni binti mzuri. Akasema hamna. Agatha ananicheat, najua vizuri sana. Nataka nikuulize kitu kimoja. Yule spy wetu yupo? Mzee anataka kutengeneza spy kwa ajili ya kuweza kumfuatilia Agatha na mienendo yake sasa hivi. Akasema yupo. Akamwambia basi mwambie aanze kazi mara moja. Basi wapo leo kwenye jogging huku Eno pamoja na kaka yake. I mean Steve pamoja na kaka yake. Wanapiga story mbili tatu. Basi Steve akamuingizia kaka yake. Hivi umemjua kuhusiana na story ya Agatha? Kuna kitu nataka nikwambie kuhusiana na yule binti. Akasema kitu gani? Alijua kitu hichi kitamshtusha kaka yake kidogo. Akaambia kwamba nimefuatilia yule binti, eti ameolewa na ameolewa na jamaa mmoja hivi anaitwa Ernest. Ni kilema yule mshikaji, alipata ajali ila ni tajiri kinoma. Ah, akashangaa kaka yake hajashtuka. Akamwambia moja shtuka. Unajua hichi kitu nini? Jamaa akasema kwamba bana nafahamu chochote. Akasema aisee, kaka, yaani unatembea na mwanamke wa mtu, mke wa mtu kweli? Wanawake wote walipo Lagos sawa? Akasema bwana kausha mambo niachie mwenyewe. He? Steve akawa ameshangaa akasema aisee, unaenda sehemu ambayo sio nzuri kabisa. Yule mwanaume hatakiwi kabisa kufanya hicho kitu. Ni kilema kwanza. Hebu usimuumize mara mbili, akijua unatembea na mke wake ataumia zaidi. Basi jamaa yetu wenu akawa ameamua kuondoka zake. Hakumsikiza mdogo wake. Basi leo huku tunakuja kuona jamaa yetu anasikia uchungu sana kwa sababu mmoja kati ya wagonjwa zake huyu mama hapa tushamuona yupo na mtoto wake ambaye anamtibia. Jamaa alikuwa anamtibia, alikuwa anaumwa moyo, yule mtoto amefariki bwana. Basi jamaa yetu akaanza kumpa moyo sana huyu mama huyu mtoto. Mama akasema kwamba ndio hivyo, Mungu amlaze sehemu salama, lakini pia alikuwa anakupenda sana, natumaini umempambania sana mpaka dakika za mwisho. Basi jamaa yetu akawa na uchungu sana, akampigia Agatha leo akamwambia kwamba Mgonjwa aliyekuwa anamhudumia amefariki na alikuwa ni mtoto, basi hii kitu imemuumiza sana. Agatha akasema pole, na najua the way unafikiria ama una feel sasa hivi moyoni mwako. Jamaa akasema vipi, naweza nikakutana na wewe labda nitakuwa sawa. Agatha akasema hapana, unajua tuwezi kukutana eh. Jamaa akasema nakuomba sana. Basi kweli baadaye wakawa wamekutana na Agatha akasema sitaki kabisa kukutana na wewe. Jamaa akasema lakini umekutana na mimi. Akawa amemkiss. Akaambia kwamba kama ulikuwa unipendi usingekuja hapa. Basi huko upande wa pili Dinga amekuja leo na amekuja na picha. Jamaa anamwambia kwamba hey, niambie Dinga vipi? Akametoa zile picha. Cha ajabu bwana, anakuja kuona Ernest anagundua kwamba daktari wake Eno ndo anatembea na mke wake. Na alishawahi kumtambulisha. Basi hii kitu ilimuumiza sana mshikaji. Dinga akasema unajua tunaweza kumtoa uhai dakika mbili tu wewe mshikaji. Tupe tu oda. Mr. Ernest akawa ameshangaa sana, akasema inawezekanaje? Akamwambia sikiliza Dinga, hii kitu niachie mwenyewe, nitafanya nao mwenyewe kazi. Wala usiwaze. Nashukuru sana kwa kunipa taarifa kwamba mtu anayetembea na mke wangu ni huyu hapa. Usifanye chochote, nitafanya mwenyewe, nitadili na huyu mtu mwenyewe. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Agatha anamwambia jamaa yetu kwamba hahitaji kabisa kuweza kufanya hichi kitu na huyu jamaa kwa sababu anamuumiza Ernest. Akaambia hivi unampenda huyu jamaa kweli? Kwa nini unampenda? Na ni mzee kuliko wewe. Akaanza kumpa story, akamwambia kwamba mimi nilikuwa nakaa na anko wangu baada ya mamangu kufariki na kansa. Basi anko wangu nilivyokuwa nakaa hapo kwake, mke wake alikuwa ananidharau sana, ananitesa. So siku moja huyu mke wake alinifukuza na akanitupa mitaani huko. So nikawa sina sehemu ya kuishi, nikawa nakaa tu mitaani. Huyu Ernest siku moja alinikuta nauza chapati mitaani. Basi alinisaidia na baada ya hapo alianza kukaa na mimi na akaanza kunipenda. Basi baada ya hapo akanisomesha, nikapata maisha na nikaolewa naye. Sasa kuna siku alipata ajali, na alipopata ajali akaanza kuwa na insecurity. Alikuwa ni mtu ambaye ananilinda sana kiasi kwamba mimi nilikuwa nachukia kila kitu ambacho nakifanya, basi yuko nyuma yangu. Basi kuanzia hapo upendo ndio ulianza kuisha. Umeona? Basi mshikaji akamwambia kwamba basi mwache, tutaondoka twende nchi yoyote ambayo unataka. Agatha akasema siwezi, amenifanyia mambo mengi sana makubwa, siwezi nikamsaliti hata kidogo. Naomba uniache, wewe ndio unatakiwa ukae mbali na mimi. Umeona? Basi Agatha kama arejea nyumbani siku ya leo. Sasa cha ajabu anarejea nyumbani anakuta vyakula vimeandaliwa, wine kwenye meza nini. Akamshangaa, hii sio kawaida. Ernest akasema kwamba karibu sana mke wangu. Akasema kwa nini umeandaa hivi vitu vyote? Sio birthday yangu leo wala sio anniversary yetu. Jamaa akasema kwamba nimeamua tu leo, nimeamka na mood nikasema nimpikie mke wangu kipenzi chakula kizuri. Kwa hiyo kaa uweze kula. Agatha akasema ah, sawa. Akamekaa. Akasema kwamba nadhani ungetakiwa uanze na hizi nyama hapa. Nimekuandalia kwa ajili yako. Agatha akawa na wasiwasi. Huyu jamaa kwa nini amefanya hichi kitu siku ya leo? Basi akaangalia zile nyama siku ya leo. Akamezichunguza kweli kweli. Ernest akasema kwa nini unaangalia hivyo chakula? Unahisi naweza kukuweka sumu mimi wewe? Akasema yeah, of course. Sio kawaida yako kufanya hichi kitu. Jamaa akasema mpumbavu mwanamke, una shukrani wewe. Akasema nilijua. Toa sumu zako sasa. Hii ndo sura ambayo unatakiwa kuniwekea tokea naingia hapa ndani. Haya niambie, unataka kunifanyia kitu gani? Umeniwekea sumu nife, si ndio? Akasema wewe una shukrani wewe mwanamke mpumbavu. Yote niliyokufanyia. Akasema nilijua tu. Nilijua huyu sio wewe. Akamchukua nyama hapo kang'ata, afu akaondoka zake. Basi Ernest akawa amefeli mchongo wake kwa sababu sio alitaka kumuua huyu binti, anajua mwenyewe. Basi Agatha akamwambia kwamba wewe ndio uliumaliza upendo. Wewe ndio uliumaliza, kwa sababu mzee aliuliza kwa nini haupo kama zamani. Akaambia kwamba nilikuwa ninakupenda sana, lakini baada ya kupata ajali ulikuwa unafanya kitu gani? Ulijifanya unaanza kuwa protective mpaka unapitiliza. Nikivaa hivi sitaki kuvaa hivyo. Nikikutana na mwanaume rafiki yangu unaniambia natoka naye. Nikienda kazini nimetoka kuchiti. Yaani ulikuwa unanitoa mood ya mapenzi kabisa. So jamaa anagundua kwamba wivu wake ndio ulifanya upendo wa Agatha uishe kwake. Da, inauma sana. Agatha mwenyewe amekaa huku akawa anaumia sana kwa sababu alikuwa anampenda sana Ernest na amemtoa mbali, lakini ndio hivyo tena. Basi leo Ernest yupo hospitali huku na tunafahamu Eno anajua kabisa Ernest ni mume wa Agatha na Ernest anajua Eno ndo anatembea na mke wake Agatha. So kila mmoja akawa anamwangalia mwenzie kwa jicho la kuibia. Akaambia vipi? Daktari wangu mbona kama uko sawa? Akasema hamna, niko sawa. Akasema vipi kuhusiana na mwanamke tena au? Akasema huyu mwanamke naye mpenda lakini yeye anihitaji kwenye maisha yake. Ernest akasema kwamba okay, lakini wanawake ni wengi, unajua ni handsome eh? Ni mwanaume ambaye mwanamke yote anaweza kutamani kuwa na wewe. Jamaa akasema hapana, sio hivyo mzee, sio kila mwanamke. Wanawake ambao mimi nawataka huaga wanitaki. Basi akamwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa? Utapata mwanamke wako ambaye ni sahihi. Hakujua kwamba mzee anajua kwamba anatembea na mke wake. Basi leo ikabidi wakutane tena huku, Eno pamoja na Agatha. Eno akamwambia kwamba yule mzee inaonekana kama vile anagundua kitu ambacho mimi na yeye tunakifanya.
Agatha akasema hapana, hagundui, hajajua bado, lakini inabidi sisi wenyewe tuache mara moja kwa sababu sio kitu kizuri. Jamaa akasema okay, sawa, haina shida. So Agatha leo akamemalizana na Eno kama hivyo kwamba wasiendelee tena na mapenzi. Basi Agatha kama rejea nyumbani anamkuta mzee Ernest anaangalia TV. Akaambia kwamba unaangalia nini mume wangu? Akasema naangalia hii movie. Akasema sio kawaida yako kuangalia movie peke yako. Akasema naangalia kwa sababu main character wake ni mzuri sana. Basi Agatha kama amecheka sana. Akasema hilo tabasamu nimelimisi sana. Ukiona umecheka hivyo ujue umecheka utokee moyoni. Akasema ndio. Akasema nimekumisi by the way. Nimemisi sana hilo tabasamu. Akasema ndo maana leo niko hapa. Akasema hujaenda kazini? Akasema hapana, nimemwambia mlinzi atoke, nimemwambia mfanyikazi wa ndani atoke ili nibaki mimi na wewe tu tuweze kukumbushia. Nataka turejee kama tulivyokuwa zamani. Jamaa akasema unajua hatuwezi kurejea kama zamani, mguu wangu bado hauwezi kutembea. Umeona? Basi mzee akawa anajaribu kumweka sawa Agatha hapo. Agatha akamwambia kwamba tulia leo tuweze kuenjoy pamoja. Sasa Steve leo anamwangalia brother yake yuko na mawazo mawazo. Akamwambia vipi mzee, unawaza kuhusiana na Agatha? Akasema hamna, mimi na Agatha tushamalizana. Usiniambie mambo ya Agatha. Akamwambia mshamalizana? Sio wewe siku mbili tu unaanza kumpigia tena simu. Mimi nakujua vizuri. Jamaa akasema hamna. Sasa hivi hii hapa ni ukweli kweli. So jamaa yetu akawa ameendelea na kazi. Sasa leo ofisini kwake hapa kulikuwa na huyu dada anaitwa Susan. Alikuwa anaumwa kidogo, alikuwa na stroke. Sasa ameshatibiwa, amekaa vizuri. Akaambia kwamba habari nzuri Susan ni kwamba sasa hivi uko salama, unaweza kaendelea na mishe zako. Susan akasema nashukuru sana, nashukuru sana Eno. Akasema sawa. Akasema lakini kuna kitu ambacho nataka nikuombe ambacho kitakuwa kinavuka kidogo mipaka. Akasema kitu gani? Akasema unajua najua ni kitu cha ajabu mwanamke kumuomba mwanaume kuweza kutoka naye kimapenzi. Lakini kama mwanaume mwenyewe asemi, kwa nini mwanamke asiseme? Najua wewe ni daktari, unakutana na wanawake wengi sana hapa wazuri na unaweza kumuomba mwanamke yote kutoka out. Lakini leo mimi nataka niseme ukweli kwamba naomba niweze kutoka naye out. Jamaa akasema wow. Susan, nashukuru sana na wewe ni mwanamke mrembo, lakini samahani mimi nipo kwenye mawazo yangu sasa hivi siwezi nikafanya hicho kitu. Susan akasema kwamba una maana gani? Au mimi ni mbaya? Haujavutiwa na mimi? Jamaa akasema hapana, lakini mimi sihitaji tu sasa hivi mahusiano. Susan akasema sikiliza, mimi mwanaume hawezi kunikataa. Unajua wanaume wangapi wanapanga mistari kuanzia hapa mpaka Marekani kuniomba mimi tuweze kuwa kwenye mahusiano? Wewe unanikataa? I say hichi kitu hakiwezekani. Susan akaondoka. Yaani alichukia kuambiwa kwamba haiwezekani. Akasema kwamba utaona. Umeona? Sasa jamaa yetu akuchukulia serious sana hicho kitu. Baadaye anakuja mkubwa wake anamwambia kwamba mzee, kuna tuhuma zimetokea hapa hospitali. Tuhuma gani? Akasema huyu mwanamke anaitwa Susan ni mgonjwa, alikuwa mgonjwa hapa na anasema kwamba ulimtongoza, ulikuwa unamharass kimwili. Jamaa akasema kwamba sikiliza, unanijua vizuri, sisi nikafanya hicho kitu. Alafu huyu mwanamke ndo alikuwa na force mimi kuweza kumkubalia kimapenzi na mimi nilimwambia siko sawa na mawazo yangu, siwezi nikaa kwenye mahusiano. Lakini baada ya hapo aliniambia nitakoma. So labda ndio hicho ambacho amekuja kukisema kwenu huko juu kwamba mimi nilikuwa namtongoza, lakini yeye ndo alikuwa ananitaka mimi. Jamaa akasema sikiliza, unajua ni rafiki yangu licha mimi kuwa bosi wako, so nakuamini sana. Nataka nikwambie kwamba natakiwa uwe makini sana na hao mabinti ambao wanakuja hospitali hapa. Wanakuwa na mambo ya ajabu. Akasema sawa, nimekuelewa. Basi moja kwa moja leo amekuja nyumbani yuko na mawazo na stress. Steve anataka kumletea drama zake. Akamwambia wewe Steve, leo siko sawa, naomba uniache kabisa mdogo wangu. Siko sawa kabisa. Steve akasema sikiliza, angalia email nimekutumia. Akasema email yako ina nini? Basi anaangalia email anakuta kuna picha 25 za wanawake na video. Akasema hizi picha na video 25 za nani? Hawa wanawake wa nini? Akasema nimekupa hawa wanawake kwa sababu hapo kuna type zote. Kuna wafupi, warefu, Waarabu, wazungu. Angalia utayempenda afu niambie nani umempenda kwa sababu sikuelewi wewe. Utakuwa na mawazo na huyo Agatha mpaka lini? Nataka nikuchagulie mwanamke mwingine ambaye anakufaa. Basi unaambiwa kakake kanyanyuka akasema wewe itakuwa akili yako iko sawa. Akaondoka. Basi siku ya leo tunakuja kumuona huyu daktari anaitwa Chris amekuja kumhudumia mzee wetu Ernest. Ernest anashangaa, vipi wewe ni nani? Akasema mimi naitwa Chris, ni daktari mpya ambaye nimeasainiwa kuja kuhudumia. Akasema vipi, Eno yuko wapi? Akasema Eno hayupo kidogo. Kwa hiyo mimi ndo nimekuwa mbadala wake. Mzee akashangaa, Eno yuko wapi? Ikabidi amfuate baadaye nyumbani. Akamwambia Eno, nimekuja kuambiwa eti kuna daktari mjinga mjinga anaitwa Chris anakuja kunifanyia matibabu badala yako. Kuna shida gani kwani? Kwa nini haupo wewe? Akasema mzee, kwa sababu mimi sitokuwepo tena pale hospitali. Una maana gani? Shida ni mimi au? Akasema hapana, nataka nirejee Marekani. Nataka niondoke Lagos. Akasema hiyo ndio sababu. Basi baadaye anakuja kumuona anaongea na mdogo wake Steve. Steve anasema kwamba kaka, unataka kwenda Marekani kwa sababu ya Agatha amekukataa kweli? Huo udhaifu unajua. Kakake akasema hapana, nahisi kama tu Lagos hapa hakuna ambacho kipo kwa ajili yangu. Akasema a, Unaanza kuzingua bwana. Usifanye hivyo kwa sababu ya mwanamke bwana. Wewe ni mwanaume, unatakiwa uwe strong. Akasema hapana, lazima niondoke. So jamaa wetu akawa amefanya maamuzi ya kutaka kurejea tena Marekani alipokuwa anaishi mwanzo. Basi leo yupo hospitali hapa, anapokea simu kutokea kwenye hospitali ambayo ni ya huko Marekani. Sasa wanamwambia kwamba nafasi yake ilishachukuliwa na mtu mwingine na hamna nafasi nyingine, kwa hiyo hawezi kuweza kupata nafasi nyingine huko Marekani. Umeona? Basi anatokea hapa bosi wake, anamwambia vipi, taarifa ni nini? Anasema kwamba wameniambia kwamba hamna nafasi yangu, lakini bado natakiwa niende huko, nda apply tu huko kwa kazi sehemu nyingine. Akasema lakini unajua hata kama utakosa kazi, hii sehemu bado inakuhitaji, kwa hiyo usi rush kuondoka, sawa? Jamaa akasema haina shida. Sasa jamaa akawa ameendelea na kazi hapo, na huku upande wa pili Agatha ameacha kabisa kuwasiliana na Eno. Sasa leo usiku, akati amelala anapokea simu ya Agatha. Ampokea. Agatha vipi? Anaambia kwamba Ernest amezidiwa sana, unaweza ukaja hapa nyumbani? Akasema okay sawa. Basi ameenda kwa Ernest. Ernest anauliza kwamba huyu ni nani? Ni Eno? Akasema ndio, ni mimi mzee. Akasema kwamba nashukuru sana kwa kuja. Akasema ngoja niangalia mapigo yako ya moyo yanaendaje. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Akaambia kwamba ngoja nikuitie ambulance sasa hivi. Ernest akasema kwamba Eno, sijali, mimi muda wangu umeshafika wa kufa. Akasema usiseme hivyo mzee, sasa hivi ambulance inakuja. Akasema hamna, niache nife kiume. Akasema hapana mzee, utapata huduma. Muone, bahati mbaya mzee akawa amefariki. So siku kadhaa zimepita hapa na mzee alimuomba sana Ernest, I mean Eno asiweze kuondoka kwenda Marekani kwa sababu alitaka kuondoka kwa sababu ya mwanamke ambaye mzee alikuwa ni mke wake. So mzee alimwambia kwamba usiondoke kwa sababu ya mimi sipo, na kumwambia direct, lakini alimwambia kwamba alimaanisha kwamba anakufa, so mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji atakuwa yuko single, kwa anaweza kuwa naye sasa. Basi Agatha akamuuliza Ernest kwamba, I mean Eno kwamba unaondoka kweli? Jamaa akasema ya, sina njia nyingine, lazima niondoke tu. Kwa hiyo pole sana msiba, lakini tutakutana siku nyingine. Basi jamaa akaondoka. Leo anakunja nguo hapa, Steve anamsaidia, anaye kwenye begi. Steve anasema kwa huko serious unaondoka? Akasema ya, sina njia. Nikunjie nguo zangu niwekee kwenye begi. Sio unazikunja unazivurugua, hutaki niondoke au? Basi akawa anataniana kama hivyo. Sasa uliofika muda wa kuondoka, anaagwa na mdogo wake hapa. Anafungua mlango, anamkuta Agatha yuko mlangoni. Anamwambia kweli unataka kuondoka? Moja kwa moja tunafahamu jamaa alikuwa anampenda Agatha. So maybe aliahirisha safari yake kwa sababu ya huyu binti. Movie yetu kama imeishia hapo, na majibu ya kwamba jamaa aliondoka au hakuondoka umeachiwa wewe, kwamba jamaa kwa sababu alikuwa anampenda Agatha, unahisi atakuwa ameondoka Lagos. Movie yetu kama imeishia hapa. Mimi ni Lucy, niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu leo. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.